Wa maendeleo wanaojitokeza kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari hapa nchini. Hayo yamesemwa hapa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori wakati akipokea vyumba viwili vya madarasa vilivyojengwa na kampuni ya Tanzania Steel Pipes Limited ikiwa ni njia. Taarifa zaidi na Godfriend Mbuya.
Wiki hii wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini wameanza mwaka mpya wa masomo. Wakati shule nyingi zikianza masomo, changamoto ni uhaba wa madarasa kwa ajili ya wanafunzi kuweza kusoma. Katika kukabiliana na hali hiyo, vyumba viwili vya madarasa vimejengwa na kampuni ya Tanzania Steel Pipes Limited kwenye shule ya sekondari Urafiki wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Urafiki Philip Pambe amesema shule yake imeanza mwaka 2016 ambapo hadi sasa ina wanafunzi 827 wa kidato cha kwanza hadi kidato cha tatu na vyumba vya madarasa bado havitoshelezi.
Nimwombe tena mkurugenzi wa TSP na wadau wengine wa elimu wasisite na wasiache kutupatia msaada. Bado hatujashiba, bado tuna changamoto na mahitaji makubwa kama nilivyosema. Msaada tuliopata kutoka TSP ni matumaini yangu hautakuwa wa mwisho kwao na kwa wengine.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa kampuni ya Tanzania Steel Pipes Limited Eli Bohela amesema wameamua kuunga mkono juhudi za serikali kuendeleza vijana kielimu.
Naomba nikukabidhi funguo za majengo madarasa haya mawili, na funguo hizi naomba nikukabidhi kwa heshima adhima.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo John Kayombo amesema manispaa ya Ubungo inaendelea na jitihada za kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa vitendo, hivyo atafanya jitihada za kujenga vyumba vingine vitatu vya madarasa katika shule hiyo.
Tayatunza madarasa haya, ni madarasa ya mfano, hayapo ndani ya wilaya ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam, hayapo, yapo hapo Urafiki Sekondari. Tumeshatenga fedha ya kujenga madarasa matatu, kwa maana tukamilika madarasa matano na hatua za manunuzi zimeshaanza. Kwa hiyo kufikia miezi 3 inayokuja tutazindua tena madarasa mengine matatu, yatakuwa jumla madarasa matano kwa eneo hili.
Akipokea vyumba hivyo, mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori amesema serikali itahakikisha inashirikiana na wadau wanaojitokeza kuunga mkono juhudi za serikali.
Naomba tuendelee kuwaunga mkono wadau kama hawa ambao wanatumia rasilimali kidogo walizonazo kurudisha katika jamii na sio wale ambao wanazo nyingi lakini bado wanaendelea kutuchukulia. Ehe, kwa hiyo naomba tuwaunge mkono na kwa kweli ni jambo la kupongeza na nashukuru sana. Madarasa hayo ukiona jinsi ambavyo alivyokuwa anatueleza yalivyojengwa ni madarasa imara kabisa na yanaweza yakadumu kwa muda mrefu. Yanaweza kudumu kwa muda mrefu na yatasaidia vijana wetu wengi. Hakuna nchi yoyote ambayo inaweza ikaendelea bila kuwa na watu ambao wana maarifa kichwani. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo jema kwa watu ambao wanasaidia jitihada za kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata maarifa kichwani.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Urafiki, Sabrina Mubaraka na Richard Rustis, wamepongeza jitihada zinazofanyika kuwawezesha kuwa na miundombinu rafiki ya kupata elimu.
Isingeongezeka haya, kungekuwa na tatizo la wanafunzi kusongamana katika madarasa. Kwa hiyo hatuna la kusema, ila tunawaahidi kwamba madarasa tutayatunza ili wenzetu wengine watakaokuja wayatumie.
SLP isichoke kutujengea madarasa, maana bado changamoto ya madarasa ipo na ofisi pia za walimu.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.